Karibu katika kipindi chetu cha uchambuzi wa masuala mbalimbali muhimu kwa taifa letu. Mimi ni Adrina Marik na mchambuzi wetu ni Lugenzi Kabale. Na leo mezani tuna mada inayohusu uchambuzi wa hisa mbalimbali za umiliki wa madini ya helium duniani. Nakumbuka tulipitia katika mitandao Lugenzi, tukaona wananchi walikuwa wana maswali juu ya namna ambavyo taifa la Tanzania linakwenda kunufaika na mradi wa helium. Wengine wakihisi hii ni zile gharama ambazo tunaenda kumtoza mwekezaji ni sawa, na wengine wakihisi ni ndogo. Lakini leo na tunakwenda kuwapitisha kuona kwa undani zaidi mataifa mengine yanamiliki vipi, lakini pia ni vitu gani vinavyopelekea ili kuweza kusema hisa mwekezaji atanufaika kwa kiwango hiki na sisi kama taifa tutanufaika kwa kiwango gani. Karibu na uambatane nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Lugenzi Kabale, hebu tuwapitishe wananchi.
Asante sana Adrina. Yaani kabla hujaongelea kwamba tunagawanaje, kuna vitu kwanza unapaswa uvijue.
Vya kuzingatia.
Ukishavijua hivyo, ukienda sasa kwenye kugawana, hautakuwa na malalamiko au hautakuwa na kutokuwa na sintofahamu. Sasa jambo la kwanza kabla ya kusema kwamba tunagawana vipi, jambo ambalo la kuangalia kabisa kwamba kwanza kabisa mwekezaji huyu anapewa leseni ya utafiti wa madini, kwa Kiingereza anaita exploration.
Ni kweli.
Yaani anatafuta, anaweza akaenda Rukwa akakosa, akaenda Mwanza akakosa, akaenda Ruvuma akakosa, na hapo anatumia fedha zake, serikali haijaweka hata senti moja.
Fedha zake.
Yaani akipata sawa, akikosa sawa. Hizo ni gharama zote za mwekezaji tu. Lakini kuna swala jingine muhimu sana katika kutekeleza mradi wowote ule wa madini. Je, baada ya kuwa mmegundua yale madini, njia gani itakayotumika kuweza kuyapata? Kuna njia mbili. Kuna moja ambayo anaita shaft, yani inabidi uchimbe kwenda chini uweze kuyapata, na kuna nyingine ya wazi tu hapa, unachimba tu hapa juu unakata unakata. Sasa ile unapochimba kwa hapa juu tu kukata ardhi, gharama yake ni nafuu, lakini unapokwenda kwenye shafti, hiyo ni gharama nyingine.
Gharama kubwa.
Inabidi uwe na vifaa vya uchimbaji, uweke mitambo ya kwenda huko chini kutoa hayo mawe, lakini kupeleka wafanyakazi. Zote hizo serikali hapo haijaingiza fedha, kodi yetu sisi haijaguswa.
Haihusiki.
Swala jingine ni kwamba hicho kilichopatikana kitachimbwa kwa miaka mingapi, kwa muda gani? Kama ni kingi, gharama zake zinakuwa chini kwa sababu kitazalisha zaidi, lakini kama ni kichache, gharama zake zitakuwa kubwa. Sasa hivi ni baadhi ya vitu ambavyo tunapaswa kuvifahamu kabla tujafikia mahala pa kusema kwamba tunagawana. Jambo jingine ambalo ni la kuzingatia, je, hiyo nchi ambayo umekwenda kuwekeza, kwa mfano kama ni gesi ya helium au ni madini ya aina yoyote yale, ina kiwango gani cha maendeleo ya teknolojia? Kwa maana ya kwamba kama ina maendeleo makubwa ya kiwango cha teknolojia, maanake ni kwamba kuna baadhi ya vitu katika kuvifanya vitakuwa vinapatikana kwenye ile ile nchi. Lakini kama kiwango cha teknolojia ni kidogo, maanake kuna baadhi ya vitu ambavyo vimefanyika kwenye site ya madini vifanyike kule na viweze kuletwa hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona hizo gharama. Kwa hiyo kama nchi imeendelea kiteknolojia na kisayansi kidogo, zile gharama za operations za nini zinashuka. Swala pia ni kwamba hii sekta ya madini ina riski sana. Yaani unaweza leo ukawekeza fedha kama hizo na ulikuwa na bei ya madini yako kiasi fulani ambayo umepiga hesabu yako, lakini utakapoingia pale ndani ya miezi kadhaa, miaka mingapi, bei imefanya nini? Imeshuka.
Imeshuka.
Ikitokea hilo limetokea, huo mzigo wote ni wa mwekezaji, wala serikali yetu sisi haihusiki.
Haihusiki.
Lakini kingine ambacho ni muhimu pia napaswa tukizingatia ni kwamba hii sekta ya madini ni capital intensive, yaani inahitaji fedha mabilioni na mabilioni uweze kuifanya. Sasa serikali yetu sisi hapo haihusiki kabisa nayo masuala ya mtaji. Sasa huyu anayekuja kufanya ndio atakuwa na kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya ile kazi, lakini hawezi akawa na fedha zote za kufanya ule mradi. Kwa hiyo ni lazima sasa aende kwenye masoko ya fedha kwenda kupata fedha za kufanyia ule mradi. Hapo maana yake nini? Anakopa kutokana na ule mradi ambao anakuja kuufanya. Lakini kuna swala la supply chain. Miradi ya madini hii sio kitu cha mchezo mchezo, inahitaji vifaa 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 vikubwa na vingi. Sasa hivi vifaa huyu mwekezaji hatengenezi yeye, wanatengeneza wengine. Sasa kwenye ile supply chain kwamba unataka labda bulldozer, unataka nini, unataka nini, unaweza leo hii wewe labda umeambiwa bulldozer yako ni dola labda milioni 1, lakini ndani ya miezi mitatu Imekwenda dola milioni 3 na sio za kwako. Yaani yale mabudoza hutengenezi wewe, si ndio? Si ndio Adrina?
Ndio.
Anatengeneza mtu mwingine.
Mwingine
Huyu ni supplier, na supplier anaweza kaamua kubadilisha bei anavyotaka. Sasa hizi ni riski ambazo mwekezaji anapokuja kujadiliana, wewe unapata ngapi na yeye anapata ngapi, anaziweka kichwani. Lakini tuende kwenye eneo jingine. Kazi ya sekta ya madini ni kazi yenye hatari. Hata ukiajiriwa pale ukaenda wewe kwamba umeajiriwa kwamba wewe ndio unakwenda kuoperate machine, ina hatari zake. Sasa kama ni hatari zake, kwa kawaida wale wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye madini pale, ni unaweza ukasema ni watu ambao wanazijua sana haki zao. Kwa hiyo kuna kuaga na migogoro, kuna kuaga na migomo. Kwa hiyo ili sasa uweze kufanya nao kazi vizuri, kwa sababu umewekeza fedha za kutosha, inabidi walipe vizuri. Tayari inaongeza gharama za nini, za operation. Lakini pili, kutokana na hatari ya kazi ya madini, inabidi uwatengenezee utaratibu wa bima ya afya na mtoa huduma wa afya ili aweze kuwahudumia. Anayeumia anatibiwa, anayefanya nini anatibiwa. Yaani ukikuta mchimba madini kaumia alafu atibiwi, wenzake watakavyochachamaa mpaka utashangaa. Kwa hiyo sasa huyu mtoa huduma, wewe mwekezaji wa sekta madini huna hospitali, inabidi ukodishe hospitali. Utakapokodisha hospitali, yule hospitali kutokana na biashara unayofanya atakuwekea bei ambayo inalingana na mahitaji yako.
yako
Hivyo vyote viko kwa mwekezaji. Kwa hiyo anapokuja kuongea na wewe, wewe utapata ngapi naye ngapi, anaweka mbele pale kwamba hizo gharama ambazo ameingia.
ana consider yote hayo.
Kwa hiyo unapoambiwa kwa mfano serikali ya Tanzania imepata 17% na huyu mwekezaji kwenye helium kapata 83, wezi 83 unaziona nyingi kwa sababu hujajua mapito ambayo mwekezaji amepita. Hawa watu wa kamisheni ya madini wakati wanakubaliana na kampuni ya helium kwamba Tanzania itapata 17% na yeye mwekezaji apata 83, si kwamba tu waliamua kwamba sisi tupate 17. Hapana, kuna sheria ya madini na maliasili za nchi hii kwamba kama nchi tunapaswa kufaidika vipi. Sheria inasema kwenye makubaliano yote ya Tanzania na kampuni yote ya madini au rasilimali huko katika maeneo mengine, Tanzania lazima ipate 16%, si chini ya 16%. Inaweza ikawa zaidi ya 16, lakini sio chini ya 16. Sasa watu wa kamisheni kwenye makubaliano na kampuni ya helium na mwekezaji wa helium tumepata 17, yani wamepambana mpaka wameongeza moja. Na tukumbuke kwamba hii sheria ya madini walioipitisha ni wabunge, na wabunge ni wawakilishi wetu sisi. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tulikuwa na sauti katika hii sheria kusema kwamba tupate 16%. Kwa hiyo nachotaka kusema Adrina, watazamaji wapime hayo ambayo nimeweza kuyasema, huo mzigo wa mwekezaji. Kwa hiyo anapokuja mwekezaji kuzungumza sasa na serikali kwamba okay, tumegundua helium, tumegundua shaba, anapokuja mezani sasa tunakwenda vipi, haya yote anakuja nayo.
Kuna jambo jingine Kabale, unaweza ukatupitisha katika zile nchi tano ambazo zinamiliki miradi ya helium duniani. Nakumbuka kuna Russia, kuna Marekani, kuna Canada, kuna Qatar, kuna nchi nyingine pale ya tano. Hebu tuwaeleze sasa wananchi juu ya hizo nchi sasa na hisa wanazomiliki kwenye hii miradi.
Asante sana Adrina, na huu ndio msingi wa makala hii kwamba mara baada ya kuwa tumepata maoni yao, sasa ni kama tunawapa majibu, na majibu haya sio ya kwetu. Tumekwenda katika mitandao, tumefanya mapitio, na ili mimi niwaambie watazamaji kwamba mitandao ni kitu kizuri sana kama unakitumia kwa uzuri. Yaani kwenye mitandao kuna kila kitu ambacho kinaweza kusaidia na kubadilisha maisha yako.
Unahitaji
Kwa kuwa nahitaji kufanya kipindi kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma, nimeingia kwenye mtandao, nimesoma na hapa nazungumza kama mtaalamu.
tafanya utafiti
Sasa acha tuwaambie kipi ambacho kipo kwenye sekta ya helium duniani. La kwanza kabisa ambalo tunapaswa tuangalie ni taifa la Marekani.
sahihi
Marekani ndio mzalishaji namba 1 na mtumiaji mkubwa wa gesi aina ya helium. Marekani kama kampuni inawekeza katika utafutaji wa gesi ya helium pamoja na uchimbaji, halipi gharama yoyote. Halipi gharama yeyote. Sana sana akishagundua ile helium anataka kuchimba, wanaangalia eneo gani analolitumia. Kama ni eka 100, kama ni eka 800, kama ni eka 10,000, analipa kodi ya ardhi.
basi.
Basi kamaliza.
Kwa wao wananufaika tu na ile kodi ya ardhi.
Hiyo ni federal government, federal shirikisho, ambayo makao makuu yake ni Washington DC.
Sawa sawa.
Lakini sasa kuna serikali ya jimbo, kama ni Texas, kama ni California, Wale sasa ndio wana kodi zao ndogo ndogo za kijimbo. Lakini twende kwenye nchi ya Qatar ambayo wenyewe ndio mzalishaji namba 2 wa gesi ya helium. Na hawa bahati njema wana uzoefu sana na sekta ya madini kwa sababu wana madini mengi, wana sulfa, wana aluminium, wana mafuta, wana gesi asili, wana urea, unaona. Kwa hiyo sekta hii ya madini wanaifahamu vizuri. Hawa sheria yao inasema hivi, wewe unataka kuchimba helium, katafute. Ukisha tafuta na kupata hiyo ya kwako, sisi hatusiki nayo, isipokuwa kwa sababu umekuja kuchimba Qatar umepata, njoo tuzungumze, tutatupa ngapi? Maelewano. Hakuna sheria inayosema kwamba kiasi fulani.
Hawajaweka kima cha chini wala kima cha juu.
Hawajaweka wala kima cha chini wala cha juu. Lakini ule mradi ukishakamilika wa kwako wewe mwekezaji Adrina. Sasa ukishapata unaambia nimepata hiki na hiki, sasa njoo sasa tuongee hapa. Sasa si tupe 5, tupe kwa gharama hizi, tupe 6, tupe 4, tupe 7. Kwa hiyo si kitu ambacho kiko moja kwa moja. Unaweza ukauliza kwa nini wamefanya hivyo? Wamefanya hivyo kwa sababu yale matatizo ile sekta na magumu ya ile sekta wanayajua. Wakati mwingine mtu kumebeba kwamba sisi huku utakavyokuja ndio hivyo 25, siji, unakosa kila kitu. Haya, namba 3 anayezalisha helium ni Canada. Anakuambia hivi, hana sheria, hana kanuni za uchimbaji wa helium. Kwa nini? Anakuambia helium kwa asili yake ni ngumu sana ukaenda ukachimba pale ukakutana na helium. Isipokuwa helium ni byproduct ya uchimbaji mwingine, hasa kwenye gesi asili. Yaani unapokuwa na gesi asili, pembeni pale kidogo kana kuwepo ka helium. Sasa nasema kwa msingi wa nature yake hiyo, huwezi ukawekea utaratibu kwamba wewe kwenye helium tunataka 18, kwenye helium tunataka 32, kwa sababu ni kama vile ipo, ni kama vile haipo.
Haipo.
Na ndio maana ni nchi 5 tu duniani ambazo zinazalisha. Tanzania inaenda kuwa ya 6.
Mojawapo.
Sasa unaweza ukaona kabisa. Kwa hiyo kwa sisi Tanzania hata kupata hiyo 17 ni kwamba yani tuko vizuri, yani tumepambana, tuko vizuri.
Ni kubwa sana.
Yani ukweli ndio huo, unless mtu hataki ukweli. Lakini twende kwenye nchi ya Urusi. Urusi hawa ni tofauti kabisa na Tanzania. Urusi kwanza kiteknolojia wameendelea kutokana na mazingira ya huko nyuma ilipokuwa Soviet Union, ugomvi wao na mataifa ya magharibi. Wao hii sekta wameifanya kuwa ni sekta nyeti. Uzingatie helium pia inatumika kwenye utengenezaji wa silaha pamoja na silaha za nuclear.
Wa silaha.
Kwa hiyo kwao ni kitu kimoja ambacho ni sensitive kidogo. Kwa hiyo wao wameweka chini ya serikali kabisa, hakuna mtu mwingine kuingia hapo ndani. Kwa hiyo haina hisa, haina nini, ni mali ya serikali mwanzo mwisho. Na mwisho tuje tuitazame nchi ya Algeria. Ni wazalishaji wakubwa watatu katika gesi ya helium. Wao wameweka utaratibu huko nyuma, na wao walikuwa kama vile Urusi, lakini karibuni wamepitisha sheria wanaosema kwamba katika madini yote pamoja na mafuta, kama mwekezaji anakuja anatumia fedha zake, basi yeye atachukua 80, wao watachukua 20.
Kwa wao wanachukua iko juu kidogo.
Iko juu kidogo, lakini yote ni kutokana na mazingira ya nchi hadi nchi.
Mazingira ya nchi. Mtazamaji wa kipindi cha Jukwaa la Chamwino, tumekupitisha kama ambavyo ungetarajia. Tukutane tena katika vipindi vinavyofuata. Asante.